Jambo jambo peuple congolais. Nafikiri kwamba tuko sawa sisi wote na tungaliki sawa tena sawa sana. Na leo tuko tariki 19 za mwezi wa pili 2023. Nitaka nije tena kuwasalimia ndugu zangu watu wa Est na peuple congolais en général et les patriotes congolais en général. Ndugu zangu Wakongomani, kila mara nasemaga kwamba le Congo sera libéré par les Congolais eux-mêmes. Et l'Est du Congo ne sera jamais libéré qu'avec les gens d'Est du Congo. Na neno ambayo kila mara nimeshawaambia kama mara mbili mara tatu, nendeni mkajifunze kutembeza magari. Hatutakubali vita iendelee kuwa Est du Congo, inatakiwa vita tuhamishie Rwanda. Kwa kuwa tukiendelea kutia champ de bataille mu Est du Congo, tutakuwa ndio tunaendelea kupanda ingine mamilioni ya vifo ndani ya Est du Congo. Sisi kama uongozi wa Bashi hapa USA na mimi kama porte-parole wa diaspora ya Bashi hapa USA, ningelitaka kuambia ndugu zangu nyinyi ambao munaoendelea kufikiria kwamba msaada wa kulibérer Est du Congo utatokaga kwa mtu mwingine ambao sio wa Est, msahau. Hatulutte kwa ajili ya Est du Congo, mais nous connaissons l'historique et l'histoire ya nchi yetu. Hata Lumumba kabla hajakufa walisemaga Est du Congo inatakiwa ichungwe puisque iko ouvert kuma intempéries yenye inaweza ikakuwa na nuire nchi, kwa kuwa iko karibu sana na watu ambao wanaweza wakataka kesho wala kesho yake kuja kutafuta kunuire nchi yetu. Histoire haipitaki. Les mots des sages ne passent jamais. Tujue hivi. Nafikiri kwamba wenye Rwanda wanajua kwamba tuko na rendez-vous nao kwamba tutakutania Rwanda. Tutakutania Rwanda na watusamee kwa kuwa waliotenda kwetu ni mengi, sasa yametosha. Na kama yatakuwa yametosha, na wenyewe wavumilie retour ni kabumbu. Na niseme pole kwa Wanyamulenge kwa kuwa Kagame anawadanganya na aliwadanganya na wapoliticiens benu waliwadanganya na wengine wakwambia kwamba Mungu amewaahidi kuwanyang'anyia nchi ya Kongo. Ile Kongo ni ya Wakongomani. Kagame mwenyewe aliwadanganya eti Mungu aliwadanganya eti mwingie muvita. Hivi leo halalagi mumwaki. Muulize vizuri Kagame halalagi tena mumwaki, halali Kigali. Kagame halali Kigali. Anajua kwa un moment à l'autre, siku moja anaweza kasikia tu pup, anaweza kimbia kulala Kigali. Anakimbilia nini? Lakini nyinyi anaendelea kuwasindikiza, nendeni vitani. Mutakosa ni Kongo. Kwanza Kongo mwishaikosa kwa kuwa hakuna kwenye mtarépareraka. Kuréparer nyinyi na Bakongomani forever. Hakuna. Kila kabila yote Mkongo inawadéteste. Hakuna kwenye mtaweza kuréparer. Hakuna. Naambiaga siku mkiona tunaingia Rwanda, mjue ndio mwisho wa Kagame. Na Rwanda hatutendaka bila kupeleka Wahutu. Mujue vile Wahutu tutawasaka, tutawapata, tunenda nao Rwanda. Na Rwanda tutapatia Wahutu, watabakia chini ya uongozi wa Wakongomani mpaka pale miaka ambayo mmefanya Mkongo shita double kule Rwanda. Msubirie. Tafanya kazi. Mimi nawaambia nafanya kazi. Nafanya kazi. Mkiona mie hapo ndo nimeteremka natoka USA hapa narudia mwinchi.
Nakamata ANR mwinchi na Mrwanda mote nafanya ANR. Tulikuwa tumekalia Rwanda ikuweko chini ya uongozi wa Kongo. Mlienda fanya ANR na Mkongo nafanya ANR. Nyinyi endeleeni tu. Lakini mjue kwamba Wanyamulenge, nyinyi ambao mlikuwa mnajiita Wanyamulenge, nyinyi Wanyarwanda Wanyamulenge, nyinyi Wanilotike wa kutoka dunia yote ambao majina yenu ishakuwa ni Wanyamulenge, mbele yenu kuna kazi ngumu. Mbele yenu kuna kazi ngumu. Tena kazi ngumu sana. Na enda kuongelea hii vote électronique yenye tena gouvernement imetoa. Tunaipinga sisi kama diaspora ya Waswahili na kama diaspora en particulier diaspora ya Bashi, tunapinga hii vote électronique yenye wametoa kwamba watu wafanye vote électroniquement. Ile ni infiltration yenye banataka kuapprofondir. Kwa hiyo tunaomba mavote yote yenye ko électronique yote ivunjwe, kwa kuwa hii vote électronique à l'étranger, nasema tena à l'étranger, sur 90, sur 100% ya batu ambao wanaitwa ni Bakongole wenye bako à l'étranger, iliweza kuprofiter njo Batusi njo bako à l'étranger, les nilotiques en provenance de tous les pays nilotiques. Kwa hiyo kama tutasema kwamba batu bavote électroniquement, tutakuwa tuko hatuna akili, hatuwazi sawa. Bo, tunakubali na sisi kuwa pénalisés mu hiyo kutokuvote, tubakie bila kuvote, lakini ile vote électronique isifanye kazi. Na kama kuna watu ambao wamesha vote électroniquement, s'il vous plaît, tunaomba sisi kama diaspora ya Est du Congo ya wasema Kiswahili, kama diaspora ya Bashi hapa kwetu USA na ku niveau ya monde entier, tunawaomba ile maélections ivunjwe, ivunjwe. Wenye wako mwinchi wanatosha kuvote. Shi tutatoa maoni yetu, lakini vote ifanyike. Sisi kama diaspora tutatoa maoni, lakini benye wako mwinchi bavote. Et puis kitu kingine ambacho tumeendelea kupigia msumari ni kwamba mukija kujaribu kufanya kuautoriser vote mu l'Est du Congo, hiyo nyingine tatizo ambayo itakuwa hapo mbeleni. Kwa hiyo tunaomba kama kutakuwa vote itafanyika, lakini mpaka Est nayo ivote. Hatuoni umuhimu wa kuvote kipindi tuko mudamu. Tuenda kuvote nani na tuenda kuvote kwa ajili ya nini? Ambao tuliwavote hakuna kenye wanatufanyizia. Kwa nini twende tena kuvote muvita kulikoni kusubiria muda wa kuandaa watu ambao tutawavote ambao watakuwa ni wapatriote? Juu tukienda kuvote kwa sasa hivi tutavote ni wale wale. Bora tujue kwamba hawakuwa vote, lakini labuda walidoubler, aidha waliongeza muda wa kuendelea kuongoza, kulikoni kusema kwamba twende kuvote yenyewe itakuwa iko tena